Game za Simba zote ni crucial game. Unaona? Tunaheshimu Simba kwa ni timu kongwe, unaona? Timu ambayo ina mrefu, ina wachezaji wazuri, ina wachezaji wa kila aina ambao huwezi kufananisha na sisi kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini kwa uchezaji wa mpira sisi tuko sawa na wao. Lakini kwa uchezaji wa mmoja mmoja sisi wametuzidi, lakini kwa uchezaji wa mpira sisi hawajatuzidi. Nafikiri hata wenyewe wanalijua hilo. Hilo wanalijua, kitakachotokea wenyewe wanakijua. Unaona? Yaani wanakijua vizuri, na ndio maana wanajaribu kutubania bania kidogo nani ratiba, ili labda wanafikiria kwa tatukuta labda tuko, lakini sisi tunawaambia tu wenyewe wanaijua Prisons na wenyeji si walivyo. Sisi sio watu wa mchezo mchezo. Hii ni timu ya jeshi. Mimi katika ligi yote ya Bongo na muappreciate sana Chama. Sana. Yaani mno, yani katika uchezaji wake. Yaani katika wachezaji wa ligi yote ya Bongo. Naongea tu kweli toka moyoni. Bwana, ni kwa alikuwepo Erasto Nyoni, lakini sasa simuoni kucheza mara kwa mara. Sasa namsema Chama. Unaona? Kwa sababu ni watu ambao Nyoni na Chama ni watu ambao wanakuwa watulivu sana uwanjani. Hafu ni timu, ni watu ambao wanakuwa na madhara sana ni ukiwaacha. Kwa wewe unasema Miquissone, wanamuita sijui nini Konde Boy sijui, unaona? Sijui, lakini sisi tumejiandaa vizuri. Siwezi kusema sio mchezaji, ni mchezaji mzuri sana ambao ukimwacha hata kidogo tu anakuzuru. Sasa nafikia mengine yote mwalimu anayajua, atatuelekeza nini cha kufanya ili kuweza kuimudu hiyo game. Na nafikiri tutaimudu vizuri tu. Wapenzi wa mkoa wa Rukwa, kwanza tunawapenda kuwashukuru kwa ushirikiano wa mechi zote ambazo tunacheza ndani hapa na nje, kwa sababu sehemu zote tumekuwa Mbeya tumesafiri nao, hapa wamekuwa wakiingia kwa wingi sana. Kwa hiyo tunawaahidi katika mechi hiyo inayofuata, mechi na Simba, wala wasiwe na hofu, wawe na amani kabisa, kwa sababu nina imani wenyewe huko waliko Simba vichwa vinawauma.
Tunajiandaa kucheza na Simba. Sisi ni timu ya ligi kuu na tumekutana na Simba mara nyingi, kwa hiyo aliyejiandaa vizuri naamini siku hiyo ndo ataibuka mshindi kwenye game hiyo. Dakika 90 kwa kutokana na maandalizi, aliyejiandaa vizuri atashinda, kwa sababu sisi tunacheza nyumbani na tunahitaji pointi 3. Simba wanahitaji kujiimarisha, kuchukua, kutetea ubingwa wao. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri, itakuwa upinzani, japo sisi tunahitaji kwa sababu tupo kwenye kiwanja cha nyumbani. Kwa hiyo naamini aliyejiandaa vizuri atashinda siku hiyo. Sio mara ya kwanza kuwafunga Simba, kuna mechi tushawafunga Simba, kwa hiyo lolote linawezekana, na ndio maana nakwambia sisi tunajiandaa kwa timu zote tunazocheza nazo ligi kuu. Kwa hiyo Simba ni timu kama timu zingine, tunaheshimu wapinzani wetu, na kwa sababu sisi tutakuwa nyumbani, kwa hiyo tunaweza kuvunja rekodi yao pia. Napokutana na mimi nasemaga kwamba mchezaji yoyote anayecheza ligi kuu huwa anamheshimu mpinzani. Kwa hiyo Mohamed Hussein ni mchezaji kama wachezaji wengine ambao najiandaa kukutana nao. Kwa hiyo aliyejiandaa vizuri siku hiyo kati ya Mohamed Hussein au Salum Kimenya, basi ataweza kuonyesha alichonacho. Kwa hiyo naamini Mwenyezi Mungu atufikishe salama siku hiyo, atakayecheza vizuri ataonyesha kwa wananchi kwamba nani uko vizuri au matokeo kuisaidia timu yake. Kwa hiyo naamini kabisa unapotaka kucheza vizuri lazima muheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri. Mshabiki naamini ndio mchezaji wa 12. Kwa hiyo Simba ina washabiki wengi. Kwa hiyo kwa sababu kesho kutwa sisi tutakuwa nyumbani, naomba waonyeshe uzalendo na sisi ndo tumewaletea Simba hapa. Kwa hiyo nawaomba sana washabiki wa Sumbawanga wajitokeze kwa wingi siku hiyo, watusapoti, waangalie vijana wao, waangalie ndugu zao tunafanya nini pale, tunaweza kuibuka na ushindi dakika 90.
Kwanza kabisa timu kama timu nafikiri sisi tumejiandaa vizuri kukabiliana na Simba, na kama unavyojua ni kwamba katika ratiba yetu Simba ipo katika miongoni mwa timu ambazo tutakutana nazo kwenye ligi. Kwa hiyo nafikiri maandalizi yetu ambayo tunayafanya katika mechi nyingine ndio haya ambayo tutayafanya katika mechi na Simba. Timu kama timu, kuanzia technical bench pamoja na wachezaji wote tumejipanga kwa ajili ya kucheza mchezo wetu na Simba na kupata matokeo.
Mohamed Mkopi.
Kikubwa nachotaka kuambia wapenzi wa Rukwa ni kwamba sisi timu ya Tanzania Prisons inawakilisha mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo ina maana sisi tunapeperusha bendera ya mkoa wa Rukwa, ina maana wanatakiwa watuunge mkono kama timu yao ya nyumbani. Kwa hiyo nachotaka kuambia mimi ni kwamba wajitokeze kwa wingi. Haijalishi ni kwamba kuna vilabu tofauti tofauti ambavyo wanakuwa wanavipenda, lakini inapokuja kuwa swala la kuwakilisha mkoa, ina maana wao wanatakiwa watuunge mkoa kama timu yao. Kwa hiyo mimi nawaomba Wanarukwa wajitokeze kwa wingi, Waje watushangilie timu yao, ina maana na sisi tupo tayari kwa ajili ya kuipigania timu pamoja na mkoa wa Rukwa kwa ajili ya kuwakilisha wao.
Kufuatia kwa mchezo wetu wa Simba tarehe 22, kwa upande wetu sisi tumejipanga vizuri kwa timu yote ambayo inakuja uwanja wa Rukwa. Kwa maana tumejipanga kushinda katika hiyo mechi, japo kwenye mchezo kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kutoa draw. Lakini kwa yote yote tutapambana tuweze kushinda hiyo mechi, japo ratiba yetu imebana kidogo, lakini tutaweza kupambana kuhakikisha tunaibuka ushindi katika mechi na Simba. Simba sio mara yangu ya kwanza kukutana nao katika maisha yangu ya mpira wa miguu. Ni mara nyingi sana kukutana nao, japo kikosi hichi sijawahi kukutana nacho, ndo first time nakutana nacho. Natumaini nitapambana, nitakuwa na discipline kubwa na mchezo kwa sababu ninawaheshimu Simba. Ni timu kubwa, timu ambayo haijapoteza mchezo mmoja, haijapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo nitawaheshimu kwa kucheza kwamba najua nacheza na timu kubwa. Kwa hiyo nitawaheshimu, lakini sitoweza kuwaogopa.
Basi heri mashabiki wa Tanzania Prisons nje wakipiga libeneke.
Nahisi hakuna kigeni kwenye mpira, ni kupambana na kuthubutu kama ilivyo kwa mwanaume, mwanamume anathubutu kwa kila kitu kinachowezekana. Kwa hiyo wana miguu miwili na mimi nina miguu miwili, kwa hiyo naweza nikapambana. Kikubwa tu ninawaheshimu, nitacheza kwa discipline mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo kuangalia timu yangu inapata ushindi wa alama 3. Na nachowaambia ni tuwe wamoja, tushikamane. Tukishikamana kama hivi vidole vilivyokuwa hivi, na imani tunaweza tukapata matokeo, waweze kushangilia mwanzo mpaka mwisho wa mchezo. Kwa kuomba Mwenyezi Mungu, naamini tutaweza kuibuka na ushindi katika mechi hiyo inayofuata.
Wapenzi wa Sumbawanga na washabiki wa Tanzania Prisons, si huwa tunawaahidi mambo mazuri. Hatupendi tuwakoseshe furaha. Unajua mashabiki huwa wanapenda furaha muda wote, lakini watarajie tu mambo mazuri, tunawaahidi hiyo. Inawezekana wenye mpira, inawezekana tukashinda, inawezekana tuka draw, inawezekana tukapoteza, lakini hatutarajii kupoteza. Kwa sababu mechi ya Simba huwezi kusema lolote hadi mechi iishe. Huwa ni mechi ngumu na wenyewe huwa wanafahamu hilo. Kwa hiyo sisi tunaahidi kuwa dakika 90 zikishaisha ndo tutajua nini kinatokea, lakini tumejiandaa vizuri.